Leo Jumapili tunapofika kwenye kilele cha mkutano, na katika siku ya leo kwenye kilele cha mkutano kuna kazi nyingi ambazo Bwana ameziandaa. Tuendelee kuombea ili Mungu awepo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kwanza iliyopo mbele yetu, kuna wanaomrudia Bwana. Wanaomrudia Bwana. Basi wapendwa, ukisikia jina lako ninakuomba unyanyuke, upite hapa mbele, upige magoti ili Bwana aweze kukupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwanza tunaye anaitwa Stefano Shungu kutoka Mamengo. Kama yupo apite hapa mbele. Stefano Shungu. Ya. Asante. Na wa pili anaitwa Justina Mwanyanga kutoka Yawaya Lenyala. Wenye dhambi njoni musikawie, Yesu anawangoje, ndiye awapenda. Ajua aweza, ajua aweza, ajua aweza kuwaponya ndiye. Ajua aweza, ajua aweza, ajua aweza kuwaponya ndiye. Ewe muhitaji anakukaribisha, imani kweli nato neema ya kutosha. Jua sana kwake Bwana, jua sana kwake Bwana, jua sana kwake Bwana, wewe utayapata. Jua sana kwake Bwana, jua sana kwake Bwana, jua sana kwake Bwana, wewe utayapata. Njooni mliolemewa na wakini wako, si wakini wako, si wakini wako, washwa, si wakini wako, si wakini wako, si wakini wako, waoshao kwa damu. Haleluya, haleluya! Wachungaji wangu, kina mama, baba, geuka, kijana geuka, tugeuke tuangalie nyuma, tugeuke tuangalie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mbinguni malaika wanashangilia. Haleluya! Tuwapokee katika Bwana kwa makofi. Amina. Barikiwe na Bwana. Amina. Mjaluo aliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Wachungaji tumpokee katika Bwana. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, mimi nakuwa nusu yake, si unaona? Haleluya. Kanisa tumpokee katika Bwana. Amina. Karibu baba, umekuwa mtifaki. Naomba ukakae. Amina. Haleluya. Amina. Tunakwenda kusoma neno la Mungu la kiapo. Napatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linatazama kama lilivyoandikwa. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu Atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani. Samahani, nitarudia mstari ule wa 8. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi. Wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia, vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuwekewa mikono na maaskofu.
Baba, kupitia jina la Yesu, asante kumteua mtumishi wako katika kazi hii ya uchungaji.
Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako anayeingia katika hatua hii ya kazi ya Bwana.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Bwana mbariki na kumtia mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili akalichunge kundi lako, akaliongoze kanisa lako.
Roho Mtakatifu Bwana aweze kumfunika, mpe hekima na maarifa na Roho wako Mtakatifu Bwana, mafuta kutoka juu mbinguni Bwana, mpe usimamizi wa uchungaji Bwana kazi ya uchungaji anapoitenda kazi pamoja na wewe, katika jina lako Yesu naomba haya, amen.
Mpe hekima, mpe maarifa kwa jina lako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Baba, kupitia jina la Yesu, asante kumteua mtumishi wako Baba katika kazi ya uchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, Baba, katika muda wa saa ya leo na muda wa leo, Baba, mtumishi wako umemteua kwamba akaingia katika kazi ya uchungaji.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Bwana mbariki katika kazi ya uchungaji.
Baba, mpe hekima, maarifa, upako na utiisho.
Tie mafuta Roho wako Mtakatifu, akalichunge kundi lako, akalisimamia na kuliongoza kwa hekima zako na maarifa yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Roho wako Mtakatifu Bwana mfunike, awe na hekima anapolisimamia kundi lako Bwana, kundi lako hekima yako toka juu mbinguni, katika jina lako Yesu, amen.
Amina. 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 Mungu awasaidie. Saidie. Saidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Kama nilivyozungumza mwanzoni, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Mungu amejipatia watendakazi ili waingie shambani mwa Mungu kuvuna mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji kwa pamoja, kwa kuwashika mikono tupige makofi tuwapokee katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tuwapokee kwa kuwapigia makofi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi inaanza rasmi sasa hivi. Kwa hiyo wachungaji mtakwenda kwenye nafasi za uchungaji kuanzia dakika hii, na kama kulikuwa na vifaa vyao huko naomba mwaletee, hawaji huko tena wachungaji. Wachungaji naomba tuwapokee, tuwape nafasi wakae ndugu zetu. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wazee wa kanisa wanaanza sasa hivi wanakaa kwenye nafasi za wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tuwapokee wazee wa makanisa huko. Naomba tuende wazee wa kanisa kina baba tuende hapa, wazee wa kanisa kina mama tuje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasirudi tena kule walikokuwa wamekaa mwanzoni kwenye nafasi zao zile za kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Shemasi wa ukanda wa Inyala, shemasi wa ukanda wa Inyala ambaye ndiye askari kwenye ukanda wa Inyala, naomba pokea hawa marekruti waingie kazini sasa hivi, wapange sehemu za kukaa, wapange sehemu za kukaa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema.